Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo naona Zari Boss Lady yeye kaamua bwana kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuwakumbusha pia mashabiki zake kwamba bwana kuna Mungu.
Okay. Sawa.
Unajua kuna watu wanaishi kama vile walijileta wenyewe hapa duniani.
Lakini mimi naamini wote wanakuwaga na yaani sema tu ni kwamba tu viburi.
Kuna wengine wana hofu ya Mungu.
Unajua zile
Kuna mtu anaweza kajilipua kitu mpaka,
yaani unajua mtu alafu unajua kuna mtu anaweza kufanya kitu hapo hapo anaenda kutubu.
anajua kuna Mungu kweli huyu.
Unajua tusiamini maisha ya mtandao. Unajua watu wanasema kwamba maisha ya mtandao ni fake. Yaani mtu anaweza ukaona anatukana, baada ya hapo anaenda kuungama, analia sana na Mungu anamsamehe. Anasema huyu ana tabia hivi hivi.
Kila siku.
Huyu na Mungu ni Mungu anasamehe. Yaani Mungu anasema kwamba anasamehe mara zote. Ndio maana akasema kwamba samehe 7 mara 70. Yaani maana yake yule aliyempelekea kesi, yaani juzi tu nilimsamehe, tena karudia tena nimemsamehe tena asimi nimsamehe. Yesu akamwambia kwamba samehe 7 mara 70, maana yake samehe mpaka mwisho, endelea tu kusamehe. Kwa sababu jamaa kuambiwa vile, jamaa alikuwa amepeleka kesi kila siku ananikosea mimi, nataka nimnyoshe, akamwambia samehe 7 mara 70. Kwa hiyo Mungu aga anasamehe tu ukimkosea, na yeye ni Mungu wa rehema. Unaposikia mwingi wa rehema, maana yake anasamehe muda wote.
Sawa.
Kwa hiyo Zari naye pia watu wana wasiwasi, Zari amefanya nini leo bana? Maana anaanza kuandika caption za kwamba mtu akishaondoka, akishafariki ndo anaanza watu wanaanza kumsifia. Tena
Ameona watu wanaishi kama vile hamna Mungu. Unaona?
Kwa maana yake ndio maana kuna kwamba Zari, mbona ujumbe wako unanisikitisha sana? Kuna nini jamani? Umekutwa na nini? Kwa watu wanaanza kupata wasiwasi, wanaumia. Yupo mzima.
Kwamba
So yule ale comment kwa labda anakaribia kufa.
amekaribia kufa.
Sasa unajua yani watu wajua Tanzania walivyo, kipindi kile Diamond alitoaga wimbo ule sijui nini, kama nikifa kesho, ona mamangu sina hata mtoto mmoja wa kusingizia, wasema tayari tuliwaambia Diamond hatachukua muda.
Kama nikifa kesho. Hivi maana yake ule wimbo sasa hivi hauna maana tena, si ndio?
Sasa una maana nitakiwa aje ufute. Aje uondoe kabisa.
Watu walisema tuliwaambia mafrimason.
Unaona sasa hivi alishaanza kujitabiria kifo na kufa si kesho, kama nikifa kesho, ona mamangu sina mtoto hata mmoja, sini nini. Watu waliamini kwamba mwamba na miaka ikatembea, miaka ikakata, mpaka tumekuta akina Tiffah na miaka 6 sasa hivi, miaka imeenda.
Tukaa attention tu muda wote huyo.
Kwa hiyo maana yake mtu akiandika ni kukumbushana tu siku zote, kwa sababu anaimba kwa tahadhari, kwa sababu kifo tunasema kwamba hatuna taarifa nacho.
Kweli.
Yaani kifo ni kitu ambacho ni fumbo kubwa sana Mwenyezi Mungu aliyotuwekea.
Kweli.
Hatujui, yani hatujui dakika 10 mbele zitakuwaje.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana mtu anakuwa yuko tayari anytime anaweza ikakutwa na mauti ni kafa.
Kweli.
Kwa hiyo isije katokea watu wakaanza kusema huyu jamaa alikuwa na watoto 9, wanatafuta mali. Unajua zile.
Kweli. Zari Boss Lady amekuja na kuandika kwamba Lord, Lord anasema thank you for protecting me from what I couldn't see and blessing me beyond what I could say. Akiwa na maana kwamba asante Mungu kwa kunilinda mimi na kunipa baraka zako tele zaidi ya zile ambazo nilikuwa na uwezo wa kuziona.
Na vitu ambavyo au unanilinda kwa vile vitu ambavyo sivioni.
Sivioni.
Kwa sababu unajua kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kutembea njiani kama unatembea na majini hata 9, 10, 100 yamekuzunguka na kutishia.
Wachawi.
Unajua kabisa kwa sababu unaambiwa hapa duniani idadi ya majini ni wengi kuliko hata sisi.
Kweli?
Ni mengi sana. Kwa hiyo unajikuta ni kila unapokanyaga hapo 9, 10.
Una uhakika?
Ndio hivyo. Majini ni wengi sana. Majini ni wengi. Yaani robo wewe malaika wa mbinguni robo yapo pembeni hata 15 hapo kidogo na chini kidogo vipi mnatuongelea sisi.
Kwa hata hapa tulipo inawezekana.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo havionekani ni vingi. Bado pia kuna wawanga, wachawi, unajua zile kwa huzijua, yani unajua unakuwa unatembea na vitu ambavyo hauvioni, mtu anakutumia kufanya huyu nimfanyie kitu fulani, haukioni, unajua zile.
Lakini Mungu anakulinda.
Kwa hiyo lakini Mungu anakulinda na hivyo viumbe vya ajabu, majitu ya ovyo ovyo, lakini
Ndo wale tunasikiaga hata kwenye ushuhuda wanasema yaani tulikuwa tukienda kwenye mji fulani tunaona moto.
unawaka. Sasa vitu kama hivyo manake yani
Tukitaka kumgusa mtu fulani tunaona moto.
tunashindwa. Kwa sababu
Kwa maana yake hapo kwa hiyo Mungu anakuwa amekulinda.
Mungu anakulinda. Yaani Mungu anapenda sana watu wake. Lakini sisi tunajifanya tuko busy sana na maisha. Kwamba mimi unajua kuna watu huwa bado wanaamini kwamba mimi nikishafanikiwa ndo nitaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Lakini hatujui kesho yetu ni kesho mauti yatakukuta.
Kwamba utafanikiwa kwanza?
Kwanza je, utachukua muda gani kufanikiwa? Unachukua labda hata miaka 10, na unaweza usifanikiwe.
Na je utafanikiwa
Na ukaendelea tukijua kama mimi siku nikifanikiwa sasa nikaweka mambo yangu sawa, naanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lini hiyo? Kwa sababu unajipa, maana wewe ni sababu unajipangia maisha kwamba mimi nitakuwepo kwa miaka yote mpaka nitakapofanikiwa nianze kumtumikia.
lini? Sasa nilisoma siku moja kwenye maandiko matakatifu, kuna yule tajiri ambaye alitafuta mali akasema sasa hapa Nikae sasa nianze kula bata.
Okay.
Alafu kesho yake akaamka amekufa.
Mauti.
Kwa hiyo anasema yani hayo ni maisha ambayo unakuwa umeyapanga, lakini kumbe na Mungu kapanga
Kapanga yake kabisa. Kwa hiyo unapokumbushwa kwenye Mwenyezi Mungu anakukumbusha, anatuambia tumfate yeye, tumtumikie, tumfate yani yeye, tufanye vitu ambavyo tunataka, lakini sisi pia wanadamu tunafanya mambo yetu ambayo tunahisi ni faraja kwetu, anatupa sisi tunafurahia, yani unajua zile.
Ndio maana sasa Zari tena akaja akaongeza ujumbe mwingine kwa kusema kwamba baadhi yetu siku zote wako mbali sana kiroho.
Tumejiweka mbali na Mwenyezi Mungu.
Tumejiweka mbali kiroho. Kiroho maana yake si moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, eh?
Mwenyezi Mungu ya. Kwa maana yake tulio wengi, baadhi ya watu of course tunakuwa tuko mbali. Yaani unajua kipindi cha matatizo unapopata changamoto fulani unaweza kukumbuka Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, nitazame sasa hivi mimi na pia wakati mgumu na nateseka, fanye hiki na hiki niokoe.
Yeah.
Unajua zile. Lakini inabidi tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hata sisi wanaambiwa kwa Kristo wale wanasema kwamba mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wa ujana wako. Kwa wakati wa ujana, kwa nini Mungu alisema wakati wa ujana wako? Kwa hiyo inaonekana kwenye ujana ndio kuna changamoto nyingi sana. Na naamini kabisa ukishafika uzeeni utakuwa unaishi kwa pressure. Sio kwamba nianze tu kusali si maana kilichobaki mimi ni mauti. Kwa Mungu mwenyewe alikuwa anatukumbusha kwamba ujana ndio kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo inabidi ndio wakati wa kumkumbuka.
Ukiwa na nguvu.
Ukiwa na nguvu ndio wakati wa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Sio unamkumbuka Mungu ukiwa mzee.
Wakati usha kwamba yani next step mimi ni kwenda nani kufariki, kwa sababu sisi tunakuamini vijana maisha bado tunayo mengi sana.
Kufa.
Mtu anajikuta labda ana miaka 20, 25, 18 ngapi, anakuwa anasema kwamba kuja nifikie miaka 60. Yani hapo nitakuwa nimeshapiga maisha. Kumbe hujui, yani unajua siku hizi maisha ya vijana wana tunakatika bado ngali bado yani unabaki na mtu anasema dai sasa kuna yani mtu ameondoka alikuwa bado mdogo sana, kwa miaka 23 ndugu yangu.
Kama leo umekuja unasema kwamba kuna
Kwa kuna mshikaji wangu hapa yani alikuwa kijana ndo mwaka jana akamaliza chuo, kama mwaka jana akamaliza kwa alikuwa ameenda Mbeya.
kijana
Jana akapata ajali ya gari kagongwa, kwa hiyo unaona mshikaji wangu bana.
barabarani.
Kwa hiyo alikuwa katika harakati za kupambana, kaitwa kule interview, naenda kule kutafuta kazi, ameaga nyumbani.
Hey!
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo maisha ndivyo alivyo. Kwa sasa hivi tunakuwa tunaishi tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Alikuwa ameenda kwenye interview.
Alikuwa ameenda interview, ameitwa, ameenda kule kufanya kucheki harakati.
Ndio kwanza hajafaida hata matunda yake ya chuo.
Ndo kwanza bado, sababu kama mwaka jana ndo kamaliza mwezi wa 7, si kwa na mwaka mmoja huko nyumbani. Kwa mwezi wa 7 amaliza, ameshamaliza chuo kingine. Sasa akaenda kule, kaitwa, akatoka huku kaenda Mbeya. Jana katika harakati za kuzunguka zunguka tu, ameshamaliza harakati zake zote, kwa anasikilizia tu labda lini watamwambia afanye kinaiki. Katika harakati za mtandaoni akawa amevamiwa na gari, kwa maana yake mauti akawa amemkuta mshikaji. Ndio hivyo, lakini maisha yalivyo.
Rest in peace.
Tunasema RIP.